Katika awamu hii ya tano mnaenda kuua kabisa serikali za mitaa, mnaenda kuzimaliza wakati serikali za mitaa zipo kwa mujibu wa katiba ya nchi. Jambo la kwanza, uteuzi tu mliofanya, Mheshimiwa Rais alifanya uteuzi hao wa ma-DC, wa maded, maras, madas, kwa kweli ni watu ambao hawajapitia kwenye mifumo ya local government. Wengine wametolewa mnakojua, wamepewa nafasi ambazo hawana experience hata nukta moja. Hivi wanaendaje kufanya kazi? Madedi wengine hawajui hata vote ni nini, anauliza vote ni nini? Wanauliza, hawajui. Mmewatoa mnako hivi, mnategemea kutakuwa kuna ufanisi? Ndio maana tunawaambia mnaenda kuua serikali za mitaa. Lakini ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali miaka yote imeonyesha swala la serikali kuu kutokupeleka fedha za maendeleo katika halmashauri za wilaya. Tunapoongea leo, fedha zilizoenda katika local government ni fedha za mishahara tu. Mfano mzuri ni halmashauri yangu ya Karatu, fedha iliyoenda ndo kidogo tu ya barabara milioni 50, lakini hakuna fedha za miradi ya maendeleo. Mpaka leo tunaingia robo ya pili ya bajeti ya serikali, fedha hazijaenda katika serikali za mitaa. Hadi Juni mwaka huu deni la taifa limeongezeka kwa asilimia 9.76, maanake inakimbilia shilingi trilioni 40. Madeni haya kwa mujibu wa taarifa ya CAG, ameeleza kabisa hakuna mkakati wa namna gani haya madeni yanaweza kwenda kulipika. Kulikuwa kuna rasimu ya mkakati huo ya mwaka 2002, ikatengenezwa rasimu nyingine ya mwaka 2004, ikatengenezwa rasimu nyingine ya mwaka 2014, lakini zote ni rasimu, bado haijakamilika kuwa mkakati wa kuona namna gani deni la taifa linakontroliwa. Tusipoangalia, Mheshimiwa Naibu Spika, fedha zote itafikia mahali fedha zote za makusanyo ya nchi hii inaenda kulipa madeni, kama ambavyo ilivyo leo, kila kinachokusanywa karibia shilingi bilioni 900 inaenda kulipa madeni. Kwa hiyo ni lazima serikali ifike mahali iandae mkakati, na ripoti ya CAG imesema kabisa hii rasimu ambayo ipo tena imeandaliwa kizamani, ambayo haiendani na hali halisi ya uchumi wa nchi. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikaona uhakika wa kuwa na mkakati huu ambao utaendana na hali halisi ya uchumi. Tuna mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo kwa kiwango kikubwa mifuko hii fedha zake zinakopwa na zinaenda kuwekezwa katika miradi mikubwa mikubwa. Hatukatai kufanyia shughuli hizo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, unapoenda kukopa halafu hurejeshi, mfuko mmojawapo tu kwa mujibu wa taarifa ya CAG, mfuko wa PSPF una hali mbaya ambapo unakaribia kufilisika kabisa kwa sababu serikali hairejeshi fedha zinazozikopa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima ifike mahali muache kabisa kukopa hizi fedha za wanachama. Ni fedha za wanachama wanaweka kule wakijua wanajiwekea akiba, lakini serikali mnaenda kuzichukua, mnaenda kuinvest kwenye miradi mikubwa mikubwa ambayo tunaona kabisa sio rahisi muweze kurudisha, kwa sababu mmejaa madeni, mnadaiwa ndani na nje, mnakopa tena kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, mnadaiwa kila kona. Mwisho wa siku mtaenda kuua hii akiba ya wafanyakazi ambao wanatarajia waipate siku wakistaafu. Tumeshaongelea sana swala la kuunganisha mifuko hifadhi ya jamii. Tumesema sana kwenye bunge la 10. Leo mnajiita wazee wa hapa kazi tu, wazee wa kubana matumizi, si ndio mnavyojiita? Kama kweli mnataka kubana matumizi, ni lazima muangalie swala la kuunganisha mifuko hifadhi ya jamii. Hii mifuko hifadhi ya kijamii iko takriban 5 au 6. Yote ina ya wakurugenzi, ina maofisi, inaendeshwa kwa gharama na inaendeshwa kwa fedha za wanachama. Kama mnasema mnabana matumizi, muende muunganishe hii mifuko ya hifadhi ya jamii, kuwepo na ama mifuko miwili au mitatu ipungue, ili hicho mnachokiita cha kubana matumizi mkifanya kwa vitendo, sio mnatuambia tu alafu hamna mnachokifanya.